Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Ninayekuletea tafakari ya neno la Mungu siku ya leo ni mimi Frateri Faustini Bayo kutoka Jimbo Katoliki la Mbulu, mwaka wa 3 teolojia katika seminari ya Mtakatifu Karolo Lwanga Segerea, Jimbo Kuu la Dar es Salaam, tarehe 10 mwezi wa kwanza 2021. Mpendwa mtazamaji, leo ni Dominika ya ubatizo wa Bwana mwaka B wa Kanisa. Masomo yetu ya leo, somo la kwanza linapatikana katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 42 aya ya kwanza hadi aya ya 4 na aya ya 6 hadi aya ya 7. Na somo la pili linapatikana katika Matendo ya Mitume sura ya 10 aya 34 hadi aya 38. Na somo la Injili linapatikana katika Injili ya Marko sura ya kwanza aya ya 7 hadi aya ya 11. Tusikilize somo la Injili. Siku ile Yohane alihubiri akisema, yuaja nyuma yangu aliye na nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kuinama na kulegeza gidamu ya viatu vyake. Mimi niliwabatiza kwa maji, bali yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu. Ikawa siku zile Yesu alikuja kutoka Nazareti ya Galilaya, akabatizwa na Yohane katika Yordani. Mara alipopanda kutoka majini, akaona mbingu zinapasuka na Roho kama hua akishuka juu yake, na sauti kutoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe. Neno la Bwana. Mpendwa mtazamaji, ujumbe wa neno la Mungu siku hii ya leo ni juu ya ubatizo na Roho Mtakatifu. Mpendwa mtazamaji, wakati wa mafundisho ya ukatekumeni tulikuwa tunaulizwa maswali mengi ya msingi juu ya imani, na mojawapo ya maswali hayo ni ubatizo mtakatifu ni nini? Roho Mtakatifu ni nani? Basi majibu ya maswali hayo ni kama yafuatavyo. Ubatizo mtakatifu ni msingi wa maisha yote ya Kikristo, lango la kuingilia uzima katika Roho na mlango unaowezesha kuzipata sakramenti nyingine. Tunda la ubatizo au neema ya ubatizo ni ukweli wenye utajiri unaojumlisha msamaha wa dhambi ya asili na dhambi zote za binafsi. Kuzaliwa katika maisha mapya ambayo kwayo mtu hufanywa mwana wa Baba, kiungo cha Kristo, hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa ukweli huo, mbatizwa huingizwa katika kanisa na kufanywa mshiriki wa ukuhani wa Kikristo. Rejea Katekisimu Kanisa Katoliki namba 1279. Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu, ni Mungu halisi sawa na Baba na Mwana. Roho Mtakatifu ndiye mwenye kutakatifuza tunapopokea sakramenti ya ubatizo na sakramenti nyingine zinazotolewa na kanisa. Mpendwa mtazamaji, Nabii Isaya katika somo la kwanza anatupa mwanga halisi juu ya mtumishi wa Bwana ambaye Mungu ametia roho yake juu yake. Mtumishi huyu anapokea roho ya Mungu ili aweze kutimiza azma ya kuwa mtumishi mwema aliyejaa roho na kweli, mpole, mnyenyekevu na mwenye huruma, kusudi atimize kazi yake ya ukombozi wa taifa la Mwenyezi Mungu. Mtumishi huyu atatenda kazi yake kwa haki. Kwa maana hiyo, atawafanya waliokata tamaa, walioachwa, wanaosutwa na kutengwa au kunyanyaswa na sheria kandamizi dhidi ya imani yao ama utu wao ama haki zao za maisha kupata kitulizo kwake, kwani yeye amejaa Roho Mtakatifu. Mpendwa mtazamaji, Nabii Isaya anaponena juu ya mtumishi wa Mungu ambaye Mungu ametia roho yake juu yake, anatabiri juu ya mtumishi wa Agano Jipya ambaye ni Yesu Kristo. Katika somo la Injili, Yohane anahubiri juu ya Masia atakayekuja mwenye nguvu kuwabatiza watu kwa Roho Mtakatifu. Alibatizwa na Yohane Mbatizaji ubatizo wa toba kwa sababu Mungu alipenda Yesu aanze kazi yake kwa kujifanya aonekane kama sisi wakosefu. Unyenyekevu huu unamfanya aweze kupenya kwenye maisha ya watu kama mtu wa kawaida, kusudi azma ya kuwa mtumishi mwema na mnyenyekevu, mwenye haki na aliyejaa Roho Mtakatifu aweze kuingia kwenye mioyo ya watu, nao wapate kulipokea neno la Mwenyezi Mungu litakalotukomboa. Mpendwa mtazamaji, mara baada ya ubatizo wake Yesu anatualika kwa ujumbe wa toba wakati akihubiri habari njema ya Mungu akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni na kuiamini Injili. Injili ya Marko sura ya kwanza aya ya 15. Ubatizo wake kwa tufaa sisi na ni kwa lengo la kutualika sisi sote ili tuvikwe utu mpya, kutakaswa na kujazwa Roho Mtakatifu mwenye kututakatifuza ili kuondoa utu wa kale na kutufanya wana wa Mungu. Pamoja na haya, sherehe hii ya ubatizo wa Bwana inatukumbusha wajibu wetu sisi wabatizwa wa kuwafanya watu kumjua Mungu na kupokea habari njema ya Mungu kama Kristo alivyosema. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Injili ya Mathayo sura 28 aya ya kwanza hadi aya ya 20. Mpendwa wa mtazamaji, katika somo la pili, mara baada ya ubatizo wake na jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, Yesu analifanya kazi yake ya kuponya bila upendeleo wala kubagua. Hivyo anatufundisha kumfuasa yeye aliye kiongozi wa mfano kwa utakatifu wa maisha na kupenda kutenda haki katika jamii, haki ya kiuchumi, haki ya kisiasa, haki ya kijamii, haki ya kidini na haki ya kiutamaduni bila ubaguzi kwa makundi yote katika jamii yetu.